Inawezekana kabisa watu wengi wakawa wanasikia jina Amber Rutty na hata wasielewe huyu Amber Rutty ni nani, ni msanii, anafanya jambo gani mpaka ametrend kiasi hiki. Lakini mwisho wa siku ye mwenyewe amejiingiza kwenye sanaa, mara aseme sijui ni msanii wa kuimba, lakini wakati huo huo mara aseme yeye ni mtu ambaye anafanya video, anatumika kwenye video za watu kama video queen. So ni jambo ambalo watu wamekaa kujiuliza sana na kushindwa kupata jibu ambalo ni sawa, na ukizingatia hata ujio wake pia na watu kumtambua ulikuja katika staili ambayo kidogo ilikuwa ni ya kutisha na kusikitisha wakati mwingine. Sasa kufuatia hilo ama kufuatia hayo, ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa, kila mtu akilizungumza kwa namna yake, lakini kuna hili kutoka kwa mkurugenzi huyu, mmoja kati ya watu ambao ameamua kutoa agizo kutoka BASATA, namzungumzia Bwana Godfrey Mngereza. Yeye ameweka wazi, na moja ya jambo ambalo ameliweka wazi ni pamoja na kusema kwamba Amber Rutty asihusike kwenye wimbo wa msanii yoyote, kwa sababu ni msanii, si msanii, kwa sababu ameichafua sanaa. Kwa hiyo ametoa agizo yoyote atakayempa kazi Amber Rutty watadili naye, kwani kaidhalilisha sanaa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni kwamba Amber Rutty haruhusiwi kushiriki kwenye kazi yoyote ile ya sanaa kutoka BASATA, ama ni agizo kutoka BASATA. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye labda atahusika kuweza kumpa nafasi, basi hapo atajibu maswali mengine tofauti kabisa. Lakini